Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Vipi habari za biashara?
Habari za biashara kwa kweli tunashukuru Mungu, japo kuna hali ambayo kidogo sio mzuri kulingana na tatizo halisi aliyopo, lakini ndio hivyo, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba mwenda pwani hawezi kurudi mtupu.
Nataka uniambie biashara yako kwa sasa iko vipi ukilinganisha na kipindi cha nyuma, hasa katika kipindi hiki cha ugonjwa huu wa corona?
Biashara kwa kweli sasa hivi imekuwa ngumu sana. Imekuwa ngumu kulingana na tatizo hili ambalo lilikuwa limeingia. Yaani kiwango kimeshuka kikubwa sana. Yaani tukisema kwamba kimeshuka, yani kiwango kimeshuka kwa kasi. Kulingana na kipindi cha nyuma kabla ya matatizo, kabla ya hili gonjwa na mpaka sasa hivi. Ina maana kuna utofauti mkubwa sana. Sasa hivi imekuwa hali ngumu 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 ngumu.
Kipindi cha nyuma labda ulikuwa una uwezo wa kuingia, yani wa kuwafanyia, yani wa kupata wateja kiasi gani, yani idadi ya watu wangapi ukilinganisha na sasa hivi?
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata mpaka wateja kwa siku mpaka 70 au 50, inategemea kwa sababu siku zinakuwa zifanani. Yeah.
Ambazo siku gani ndio mlikuwa mnafanya sana kazi?
Kipindi ambacho cha nyuma. Lakini kwa sasa hivi
Hicho kipindi cha nyuma, siku ambazo mlikuwa mnapiga kazi sana, labda ndo au wateja mnapata wateja 70, 80, ilikuwa ni siku gani?
Ijumaa mpaka Jumamosi, Jumapili, na maana hapo kulikuwa kidogo idadi ya wateja wanakuwa imeongezeka kwa sababu unaweza ukapokea mpaka wateja muda mwingine mpaka wateja 100.
Na mlikuwa mnafanya kazi kuanzia muda gani mpaka muda gani?
Sisi hapa huwa tunaanzia saa 2 mpaka saa 5 usiku Kwa kipindi cha nyuma.
Kwa kipindi hicho. Na sasa hivi?
Sasa hivi hata kama ukija saa 3, saa 4, ina maana kwamba mpaka labda unaweza kukaa kuanzia asubuhi mpaka saa hizi, ina maana kwamba hatukufanya kazi aina yoyote. Labda kuanzia labda saa 11 unaweza kaja ukapata wateja watatu, wanne.
Kwa hiyo kwa kipindi hiki idadi imepungua kwa asilimia kubwa.
Yaani imeshuka kwa kasi. Tena kwa kasi imeshuka mno.
Kwa hiyo wateja mnapata wateja wangapi umesema?
Unaweza kupata wateja hata 4 au 5 Kwa siku.
Kwa siku. Okay, unajua maisha lazima yaendelee. Sasa nyie kama nyie mnatumia mbinu gani hasa labda kuendelea kupata kipato ambacho mlikuwa mnakipata zamani? Labda unajua kuna watu wengine labda wanawafuata wateja nyumbani. Nyie labda nyie kama nyie mmetumia mbinu gani hasa?
Na sisi huwa tunajaribu kufanya njia hiyo kwa sababu kuna baadhi ya wateja ambao wengine mtu ana familia yake, ina maana hapa sisi tuko wawili. Ina maana kwa mfano kama mwenzangu katoka labda kaenda sehemu kwenda kuwanyoa vijana labda au wazee nini nyumbani. Unaona, lakini sio kwamba labda kwa vile sana, hapana.
Na ni wanakuwa wanawapigia simu au ni mnatumia njia gani kuwasiliana nao?
Inategemea kwa sababu kuna baadhi ya wengine tuna namba zao huwa wanatupigia simu. Unaona, au mwingine anakupigia simu, vipi kuna msongamano wa watu, kuna nani, hamna mtu, kwa hiyo mtu anakuja, anafanya huduma anaondoka.
Na hapa nyie mnafanya nani, inaona kama saluni ni kubwa. Ni huduma gani ambazo mnazifanya hapa?
Yeah. Hapa huduma tunazozifanya sisi ni huduma tu za kawaida kwa sababu tunanyoa watu, kuna dada kina dada ndani labda wana scrub watu, labda wanaosha miguu, labda na massage za kichwa basi.
Na mnatumia njia gani kujikinga?
Njia tunazotumia kwamba tuna ndani tuna deto.
Kwa mfano huyo ambaye anafanya scrub.
Yeah.
Yeah. Wanafanya
Yule tumemchukulia zile nani, wanatumia zile gloves zile za mikono. Kwa hiyo wana zile, na katika namna labda kusafisha hata ndani mwa wateja kuna deto, kuna sanitizer hizi na kuna dawa, yaani spirit, na maana vitu ambavyo vile vinavyoweza ku protect afya bwana ya huyo mtumiaji na yule ambaye anayetumia.
Kutokana na hali hii ya kipato chako kushuka, sababu unavyosema wateja wamepungua ni kipato kimeshuka.
Naam. Ni kweli.
Vipi familia unaiendeshaje? Kwa sababu maisha zamani lazima yatabadilika, yatakuwa tofauti na sasa hivi.
Familia ndo Sawa sawa.
Mafamilia inakuwaje sasa?
Familia tunajaribu kuicontrol hivyo hivyo kwa sababu kile kile kidogo tunachokipata tunajaribu kukicontrol ili kiweze kunani yaani kuweza kuendeleza siku ili madi iende.
Kwa hiyo milo uliokuwa unaila zamani ni sawa na sasa hivi au kuna kitu ambacho kimepungua?
Sasa hivi kuja kuangalia mwezi wa Ramadhani imekuja kama kupushi kitu fulani, kwa sababu mtu kuanzia asubuhi labda mwingine anakuwa amefunga, sasa inakuwa kidogo hata ile matumizi yake, kwa sababu ukipata labda kiasi fulani tu kia pesa, ikifika jioni labda masuala tu ya futari na labda tuseme futari na daku tu, inakuwa inakizi.
Wewe una familia?
Japo sio kivile sana.
Kwa hiyo familia yako ni ya watu wangapi? Labda una mke na watoto wangapi?
Mimi nina mke na watoto 4.
Umepanga?
Nimepanga.
Okay, kwa hiyo vitu vyote hivyo vinategemea biashara yako hiyo unayoifanya.
Ya, nategemea hapa biashara yangu hii hapa ya saluni.
Vitu kama labda umeme, kodi ya pango, vipi unaweza kweli kulipa kwa kipindi hiki?
Kwa sababu na matumizi, ya matumizi kidogo, kwa sababu kulingana na wateja wameshuka, matumizi yameshuka, na maana kwamba hata matumizi ya umeme inakuwa kwamba sio kubwa sana.
Maji.
Ina maana kwamba tutajaribu kwenda hivyo hivyo.
Ukisema sio kubwa sana ni nini yani? Kwa sababu maisha lazima yaendelee.
Yeah.
Ukisema unazima friji, huwezi kuzima friji. Lazima friji liendelee kuwa on na linatumia umeme.
Yeah.
Maisha lazima yaendelee. Sasa inakuwaje kwenye issue ya ulipaji umeme? Na kama ulivyoniambia umepanga.
Tunapambana hivyo hivyo. Tunapambana hivyo hivyo kwa sababu ina maana kwamba kwa sababu hakuna mtu ambaye asielewa hili tatizo. Ina maana kwamba hata wao wenye nyumba, ina maana kwamba nani wanafahamu kwamba kwa sasa hivi kuna ugumu fulani wa kimaisha kulingana na hili tatizo lililopo. Kwa hiyo inakuwa haitusumbui sana. Mtu unaweza tu mkaeleweshana tu, wanakuwa na kuelewa, haina tatizo. Siku zinakwenda.
Issue ya maji.
Maji ndio hivyo vile vile vile, haina tatizo sana kwa sababu kwa mfano kama mimi nani baba mwenye nyumba yangu, na maana nimuelewa na ameelewa kabisa kwamba kwa sasa hivi hali sio mzuri. Na hata yeye mwenyewe katika biashara yake kule anafahamu, na yeye mwenyewe kwa sababu nifanya biashara anafahamu kwamba mpaka sasa hivi ni swala tu ambalo kwamba mimi kama mimi nimejaribu kuongea tu na yule mzee wangu mwenye familia, mwenye nani, mwenye nyumba amenielewa iko. Kwa hiyo iko tutakuwa tunakuwa tunalipa hivyo hivyo.
Wewe kodi yako inaisha lini?
Mimi kodi yangu kwa kweli bado inaisha mwezi wa 6 nafikiri kama kwenye tarehe 20.
Na umejipangaje?
Ndio hivyo nimejipanga hivyo hivyo kwa sababu ndio maana nikasema kwamba kile kile kidogo najaribu kuki control kwa sababu kulingana na hali najua kwamba watoto wale na kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kwamba labda hiki lazima vitakuwepo baadaye lazima vilipiwe. Kwa hiyo najaribu ku control vile vile.
Biashara yako ni kubwa hapa na umesema zamani ulikuwa unaingiza wateja 70 mpaka 80.
Yeah. Yeah. Yeah.
Means ulikuwa una wafanyakazi wengi.
Yeah.
Baada ya biashara kushuka vipi? Wale wafanyakazi bado wapo au labda umewapunguza?
Wafanyakazi tuseme kwamba kwa sasa hivi nimewawekea shift kwa sababu kulingana na hali jinsi ilivyo. Kwa mfano kama kina dada ndani walikuwa wawili, lakini kwa kila siku anakuwa tunafanya wanawekezana zamu kwamba leo anakuja huyu, kesho anakuja huyu, kulingana na hali jinsi ilivyo.
Shift. Kwa hiyo ni hawalipi kwa mwezi, unawalipa kwa shift.
Wanalipa kwa siku.
Kwa hiyo anavyofanya kazi ndivyo anavyopata kipato.
Yeah. Sawa sawa.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nilikuwa napiga story na Hussein ambaye yeye ni mmiliki wa saluni hii inayopatikana hapa Kigamboni, na kama ulivyomsikia amesema baada ya ugonjwa huu corona umesababisha vitu vingi kushuka hasa katika biashara yake, na kama ulivyosikia alivyosema, zamani alikuwa na uwezo wa kuingiza hata wateja 70 kwa siku hadi 80, lakini kwa sasa ni wateja 3. Naona ni kiasi gani ugonjwa huu umeathiri hata biashara na uchumi kiujumla. Mimi ni Elizabeth Joakim.
Subscribe Mwananchi Digital.